I'm feeling just to talk to you people. Niongee tu. Leo sihubiri, naweza kosa kuhubiri sana, lakini leo nitawaongelesha alafu niwaombee. Bwana asifiwe sana. Na especially the second service. Nitaombea watu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana. Niongee ni nini kinafanyaga watu wakose kubarikiwa. Kile kinafanyaga watu wakose kubarikiwa. Praise the name of the Lord. Na nina imani ya kwamba Mungu ataweza kutubariki. Na kama hukutoa pesa zako za fundraising, sorry, ni vizuri ujitolee. Nitapatiana hiyo nafasi na Mungu wetu ataweza kutubariki. Ni nini ambacho kinafanya watu wengi wasibarikiwe? Praise the name of the Lord. Sababu watu wengi wameomba, watu wengi wamekuwa kanisani, wametumika. Na nikawa ninaomba sana. Nikawa wiki hii moyo wangu tu umekuwa ukisumbuka sana. Around on Tuesday after kesha usiku huo, nikafikiria kwamba nitalala kwa sababu tumelala kesha na nikawa nimeshinda busy, lakini Mungu akaniamsha usiku na nikawa ya kwamba ninaomba. Mungu aliweka tu katika moyo wangu jambo moja nzito tu, ya kwamba watu hawa wamejazwa. Kwanza nilisikia na Kikuyu, wamejazwa matoho. Praise the name of the Lord. Na hilo jambo nimejaribu kuliongea na Kiswahili, Kikuyu, linanishinda tu. Uliza jirani yako, unajua matoho ni nini? Muulize tu jirani, unajua matoho ni nini? The worthless words, maneno ambayo hata ukiyaongea haiwezi kukuletea faida yoyote. Unaletewa mushene. Mushene hakuna kitu naongezeaga. Ni kweli ama sio kweli? Bwana asifiwe sana. Mwathani agocwo. Yaani watu wamejazwa worthless words. They cannot hear God anymore. Sasa ukiambiwa fulani ama uambiwe pastor, na hii ndio nilisikia ati mtu anakuja church anasema ya kwamba anapigwa. Unapigwa na nani? Pastor anapigaga watu, anapiga, nitakuanzisha wapi? Those are worthless words. Ni waheo matuhuhu. Praise the name of the Lord. Mnanielewa? We, Bwana asifiwe sana. Waheo, umepatiwa information mbaya. Sasa imeingia conflict between you. Praise the name of the Lord. Imeingia conflict between you and the person who carries your blessing. Mnanielewa? Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Because of the information umepatiwa that is not worthy, is worthless. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. That's what is happening even in the social media. Mtu anaweza kuwa mkubwa, lakini worthless words zinapiga huyo mtu. Zimepiga injili, zimetupiga hata sisi. Kuna mtu anaamua tu, anaamuka na mtu, hajui mahali analalaga, hajui vile wanaongea na Jehova. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ametafuta information kutoka kwa huyu, anatafuta uongo hii, anatafuta ile ingine. Praise the name of the Lord. That person becomes worthless. Mtu akikuja hapa, unaona mtu amepata information mbaya kabisa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Niulizie jirani yako, mwambie uko na information gani? Uliza tu jirani, wewe uko na information gani? Sababu hauwezi kukosa ka information kadogo. Bwana asifiwe sana. Worthless things ndizo tumezijaza. Hiyo ndio inaitwa matohoho. Yaani unaona vitu zingine, wengine wamejazwa katika ndoto. Worthless things. Praise the name of the Lord. Yaani unakuta mtu anaota vitu zingine funny. Sababu ya zile vitu ziko kwa mawazo yake. Unakuta mwingine amekataa kuserve Mungu kwa sababu amejazwa matohoho nyingi. Hatukitumikia Mungu sijui utafanyika nini, watu wanakutumia. Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe sana. Sasa uliza jirani yako, wewe uko na matohoo aina gani? Shetani anakuletea matohoo katika mawazo, unaanza kufikiria vitu ambavyo hustahili kufikiria. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So there is worthless things that some of us will do. Vitu ambavyo havina faida. Vitu ambavyo maneno ambayo they are just idle, idle words. Maneno ambayo haiwezi kukuletea faida. Yanakuharibu wewe. Yanakupoteza mwelekeo. Ulikuwa mtu wa faida, ulikuwa mtu wa Mungu akutumie kwa njia kubwa, lakini zile information uko nazo, ulikuja hapa ukiwa sawa. Praise the name of the Lord. Ulikuja hapa kwa sababu Mungu amekupatia direction ya kukuja. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Wengine waliolewa mahali kuzuri, yani uliolewa na ukaolewa vizuri, lakini ile information ulipokea kwa hiyo familia ikakufanya uchukie kila mtu. Worthless things. Lakini ukikaa unaangalia unaona hapana, hii si vile niliambiwa. Uka break relationship, uka waste a lot of time. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na hapa ndipo watu wengi wamepoteza baraka sababu wamesikiliza watu. Hallelujah. Wamesikiliza watu. Wamekosa kusikiliza Mungu. Wamekosa kusikiliza vile Roho wanavyosema. Sasa wameingia katika mwili. Biblia inasema na matunda ya mwili haiwezi kuingiana na matunda ya Roho. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lazima tukombolewe from the worthless words. Unakaa chini kudiscuss mtu ambaye haujui alitoka wapi. Praise the name of the Lord. Ambaye haujui anakulaga nini jioni, haumpatiagi chakula, haumamjamuajiri. Angalia jirani yako, mwambie ulimleta mtu kanisani. Na kanisa si ya watu wote wazuri, sisi zote tuko na magesha. Unajua magesha ni kusema nini? Hatujakuwa laini vizuri. Salimia jirani yako, mwambie hatujakuwa laini vizuri. Praise the name of the Lord. Hatujanyooka hivi. Praise the name of the Lord. Wewe ukichukua mtu muwekelee kwa meza yako, uanze kumkula kama ugali mkiwa na rafiki yako, jiangalie sana. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Huyo mna discuss, huyo mnaongea mambo yake, huyo mtu ambaye haujui alitoka wapi, haujui anaenda wapi, haujui kile Mungu anafanya na yeye, haujui anapitia hiyo kwa nini. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Those are the worthless things, vitu ambavyo hakuwezi kukuletea faida. Watu ni wazuri, watu wanaomba, watu wamesimama vizuri, ni sawa. Praise the name of the Lord. Lakini wamejazwa vitu ambavyo vinaitwa matohoho, maneno ambao is worthless, maneno ambao haina faida. Praise the name of the Lord. May the Lord deliver us from today. Inua mkono wako, ambia Mungu nikomboe. Inua mkono, sema Bwana nikomboe kwa jina la Yesu. Praise the name of the Lord. So kila mtu aliye hapa lazima ujiangalie. Kwa nini fulani hakuji kanisani? Kwa sababu ako na matoho fulani ambao either ya mwili. Praise the name of the Lord. Bwana atukuzwe. Nitawaonesha matoho ya mawazo vile inafanyaga katika ibada hiyo ingine. Lakini hii sasa ninataka kuongea hapa ni ya wale watu wote wanaingia kanisani. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Yet watu ni wazuri, wanaomba, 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 lakini ikifika wamejazwa na vituko, baraka hazikuji, watu hawabarikiwi, watu wanauliza maswali, kumbe ni ile matoho watu wamepatiwa. Mungu anakosa nafasi. Sikia mstari wa ngapi? Jeremiah chapter number 7, tuanze hapo.
Jeremiah inasema nini? Tusome, inasema 1, 2, 3, let's read all of us. The word of the Lord, the word that came to Jeremiah from the Lord saying, stand in the gate of the Lord house and proclaim there these words, say and say, hear the word of the Lord, O you Judah, and who enters at this gate of worship, of worshiping the Lord. Let's go on. Thus says the Lord of hosts, the God of Israel, amend your ways and your doings, and I will cause you to dwell in this place. Listen. So this, if you look at that, ukiangalia vizuri, anasema amend your ways. Uangalie njia zako na yale unayoyatenda uiangalie ili uweze kudumu mahali pale. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo watu wengi wamekosa kudwell in the blessings of God kwa sababu they have not amended their ways. Number one, njia zao na Mungu hawajatengeneza. Jambo la pili, praise the name of the Lord. Jambo la pili, yale matendo yao wanaotenda haiko sawa. Tuendelee, inasema nini? Trust ye not in the lies, lying words. Kwa hivyo ujue ya kwamba hayo maneno, weka na version nyingine tafadhali, if possible. Hayo maneno ama utuwekee na Kikuyu ama ile lugha iko karibu ya Kiswahili. Hayo maneno, do not trust in these lies. Tusomee, mtu mmoja atusomee na Kikuyu hapa. Chukua microphone. Tusomee hapo.
Tigai gũikaraga mwĩhokete ndeto cia maheni.
Mutige gũikaraga mwĩhokete ndeto cia maheni. Hao ni watu ambao, praise the name of the Lord, wanaingia katika nyumba ya Mungu hivi kila siku. Wanaingia katika malango kumwabudu wa Mungu wa kweli. Niangalilie jirani yako, muulize ni maneno gani ya uongo unaaminiaga? Kuna mtu anagojea mtu vile anavyosema, maneno tu ya uongo. Praise the name of the Lord. Lakini wako kwa nyumba ya Mungu, hawako mbali, they are in the house of God, lakini wanategemea maneno ya uongo. Hii ndio inafanya jambo la kwanza, kutegemea maneno ya uongo, unaondolewa katika mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe. Haya, tuendelee.
Muge atĩrĩ, ĩno nĩ hekarũ ya Jehova, ti-itherũ nĩ hekarũ ya Jehova, nĩ hekarũ ya Jehova ki.
Unasikia wanasema hii inatoka wapi? Kwa hekalu ya Mungu. It is a temple of God. Na surely it is a temple. Hapa ni hekalu ya Mungu. Bwana asifiwe sana neno. Bwana asifiwe sana. Hii maneno inatoka wapi? Kwa hekalu ya uongo. Na kwa sababu watu wanasemaga kanisani hakuna mambo mabaya, kanisani kuko sawa. Praise the name of the Lord. Hapo ndipo unasikia watu nasema mimi sikufikiria watu wanapiganaga kanisani, wanasabanagia kanisani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Watu wanapiganaga, watu wanaongeaga mambo ya wengine. Sikufikiria ni hekaluni hii mambo inafanyikaga. Bwana asifiwe sana. Na hapa ndipo challenge tuko nayo. Watu wamedanganyika kwa sababu in the house of God, kwa sababu wanatumika, kwa sababu wengine wanaomba sana na wanaombea kanisani. Haya, mstari ambao unafuata inasema nini? Kiingereza inasema do not trust in the eyes. Haya, saying the temple of the Lord, the temple of the Lord, the temple of the Lord are this. Praise the name of the Lord. Let's go to the next verse. For if you do what? If you amend your ways and your doings, if you excessively judgment between man and what? Haya, weka na Kikuyu.
Soma, soma, soma.
Nĩ ũndũ-rĩ, mũngĩagĩria mĩthiĩre yanyu na ciĩko cianyu biũ, na mũtuanagĩre ciira na kĩhooto mũndũ na ũrĩa ũngĩ-rĩ,
Praise the name of the Lord. Tunaangalia hapa, tunaenda polepole. Kama mtatengeneza njia zenu vizuri. Praise the name of the Lord. Mwathani agocwo. Na mtengeneze matendo yenu vizuri. Then praise the name of the Lord. Na mtuanagire, yani you make the right judgment. Msifanye hukumu kwa watu wa mambo ambao haustahili kufanya hukumu. Sisi tumekalia kiti cha Mungu kuhukumu wengine. Uliza jirani yako, ulikaa wapi ukaongea mambo ya mtu, ukajaji wengine? Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe. Lazima tuangalie njia zetu. Haya, tuendelee. Soma, soma, soma tu haraka haraka.
mũngĩaga kũhinyĩrĩria mũndũ wa kũngĩ, kana mwana wa ngoriai, kana mũtumia wa ndigwa-rĩ, na mwage gũitithia thakame ya mũndũ ũtehĩtie kũndũ gũkũ-rĩ, o na ningĩ mwage kwĩgerithia ngero nĩ ũndũ wa kũrũmĩrĩra ngai ingĩ-rĩ.
Bwana asifiwe sana. He's talking about the things ambazo they are just worthless. Kiingereza inasema ya kwamba, let's put English kidogo. 6. Nataka tufike verse 8. Inasema if you do not oppress the foreigners. Kuna watu hapa kanisani, wageni wamekuja, kazi ile uko nayo ni kuwaharibu. The foreigners ni wageni. Bwana asifiwe. Sababu hakuna mahali ambapo hakuna wageni, hata kwako, hata kutoka area hii uende area ingine ni mgeni. Praise the name of the Lord. Mtu akitoka mahali ametoka, amekuja kwa church kama hii, kile tunafanya we oppress them, we talk ill of them, tunawasukuma nje, badala we treat them well. Praise the name of the Lord. Mtu akikuja kanisani ni mgeni, hajui kutumikia Mungu, hajui vile unafanyaga, unaanza kumwambia unajua huku mtu anakaa na akili, huku mtu aikara na akili. Sasa wewe umeanza kumharibu mapema. Praise the name of the Lord. Mungu alimleta hapa afanye kazi ya Mungu, na sababu yeye ni mgeni unampotosha kabla hajakaa, unampotosha, unampatia information hastahili kuwa nayo. Wewe Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kazi yako ni kupeleka watu nje. Kazi yako ni kuondoa wale ambao ni wageni. Ukiona mtu mgeni amekuja department yako, unaanza kumpatia maneno ya bure. Wewe Bwana asifiwe. Hallelujah. Sasa kama mgeni akuje atembee, for example kwa ploti ile unakaaga wale ambao wamekaa kwa ploti, halafu akwambie mimi ni mgeni, mimi ni mgeni huku na nimekomboa nyumba. Unamwambia huku kuna kuwa na waizi, usilalishe nguo nje. Mama, Bwana asifiwe. Umempatia information mbaya na unajua vizuri si hivyo. Wewe Bwana asifiwe. Wewe Mwathani agocwo. Hallelujah. Ama mtu akuje huku mwambie basa ameingia kwa hii mji, halafu nimwambie unajua huku ni kugumu, watu wa huku ni wabaya. Praise the name of the Lord. Wewe salimia jirani yako mwambie nimempatia information gani? I have mislead the pastor. Nikumwambia ni kuzuri. Challenge ni moja, lazima tuombe sana. Praise the name of the Lord. Ningempatia information kama hiyo, ni mgeni huku, badala nimpatie right information, tunamharibu. Uliza jirani yako, umeharibu watu wangapi? Wewe mwenyewe unasema hakuna mapastors wazuri. Salimia jirani. Wewe mwenyewe unasema hakuna pastors, hata mimi umeniweka kwa kategori hiyo, mimi si mzuri. Na ukarugama wakahingũra kanua gaku unasema hakuna pastor mzuri. Salimia jirani yako, mwambie unaona namna gani? Hakuna kanisa nzuri, hata yenu si nzuri. Kwa hivyo umeambia mgeni hata hapa si nini? Na amekuja kwa sababu ameona ni kuzuri. Badala wewe ambaye Mungu ameweka hapo umeharibu. Unaanza kumpatia matohoho. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana asifiwe.
Lazima tukuwe delivered, wandugu na wadada, ili tubarikiwe. Lazima tubadilishe njia zetu. Mungu anataka kutubariki, lakini tumejazwa, badala tujazwe na Roho, tumejazwa na maneno ya kuharibu wengine. We oppress the foreigners. Tumewafinyilia na information tunayowapatia. Si Mungu na atusaidie katika jina la Yesu. Hallelujah. The fatherless and the widows do not, yani watu ambao they are widows, unakuwa unawapatia information mbaya, unaharibu watu. Unajua fulani, unajua alikufiwa na mzee wake, hasa ameharibika. Yani wewe kazi yako ni information mbaya, unapatia watu maneno mabaya, unaharibu wengine. Wengine, so many people here are wounded because of many things ambazo zimeongelewa. Ni kweli ama sio kweli? Wewe Bwana asifiwe. Ni kweli ama sio kweli? Ile maneno imefanya watu waumizwe mioyo, wanalia. Mwingine alikosa kubarikiwa kwa sababu uliharibiwa jina. Hallelujah. And shedding the innocent blood. Unajua watu wanafikiriaga ni kukata damu, ni kuua. Ukiua mtu mmoja kanisani kama hii, akose kuja kanisani kwa sababu yako, ujue you have shedding the innocent blood. Wewe Bwana asifiwe. Nisalimia jirani yako, muulize umeua wangapi sasa. Salimia mtu mfanyie hivi, muulize wangapi wameenda juu yako. Wangapi wamekaa nyumbani juu yako. Wewe Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lazima tuondokee shedding of the innocent blood. Mtu ni mzuri amekuja, umeanza kumuua. Umemaliza yeye. Alikuwa anajitolea vizuri hapa. Unaona vile amejitolea, unamuita kando. Unamwambia sikia, huko na maturuta gogu, no mwako ruta na mutwe. Wewe umeanza kuua yeye. Wewe Bwana asifiwe sana. Wewe Bwana asifiwe. Unaona mtu mwingine analia, analia hapa akifanya. Sasa akilialia hapa unamwambia huko kutirira guo. Wewe unaua yeye, unaua hiyo kipawa iko ndani yake. Wewe Bwana asifiwe sana. Lazima tuache kuua the innocent blood. We are supposed to raise people. Praise the name of the Lord. Si tuinue vipawa, si tuinue watu ili Mungu atubariki. Hallelujah. Praise the name of the Lord. And if you do not follow other gods to your own harm, msitumikie miungu mingine. Wengi wameinua kazi zao hivi. Bwana asifiwe. Wanasema mimi siwezi kuacha kazi kwa sababu ya Mungu. Their idol is the work. Their idol is their time. Praise the name of the Lord. Their idol is their husband or their wives. Wanaabudu their husband so much. Hata hawezi kumaliza dakika mbili kaja akasema atachaja. Lakini hataji Mungu. Bwana asifiwe. Sisemi tusiwataje. Hallelujah. Lakini kuna level unaweza kukaa umwabudu. Wewe umekuwa kamungu kengine, lazima uabudiwe. Kila mtu anasema yes sir kwa nyumba. Wewe ni baba na kuambia unasukumana na mama hapo. Wewe Bwana asifiwe. Wewe mwana ni Yehoshua. Uliza, salimia jirani yako, muulize wewe unakuwa kama Mungu kengine. Unakuwa commander in chief ko. Baraka na wewe. No. Praise the name of the Lord. Salimia jirani yako, mwambie baraka na wewe. No. Na ujue wazee, kwanza sisi wazee tunahitaji maombi nyingi sana. Mama, Biblia inasema ya kwamba mkikosana na mama, maombi yako inaweza fanya nini? Salimia jirani yako, mwambie ukiopress mama, maombi inafanya nini? Mwongei, maombi inafanya nini? Tupatie hiyo scripture haraka, wasione kama ni mimi nawaigilia. So lazima ukae na vizuri na mama. Unaenda kabiashara kako kana katika mara moja pap. Si kusema ya kwamba si Mungu, lakini Mungu anaangalia, anaona vile umeoppress mama, umemfinyilia na idea fulani, ama umemfinyilia kwa njia moja na nyingine. Maombi katika. Praise the name of the Lord. Baraka zile ulikuwa nazo zinakatika. I think it's in the book of Ephesians, if I'm not wrong. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Kwa hivyo lazima ujiangalie, ni Mungu umekuwa kama Mungu kengine, lazima uabudiwe.
Tumeabudu miungu gani? How many people have worshipped idols? Praise the name of the Lord. They have worshipped what? Idols. May the Lord have mercy. Mungu na atuhurumie. Hallelujah. I think hawajaiona hiyo scripture sawa. Hallelujah. Lazima tuangalie sana. What are we doing? Verse. Anaona ameleta. First Peter inasema, husband in the same way be what? Kwa nini Biblia inasema be considerate? Haisemi wa mama, inasema men. Inasema husband be what? In the same way be what? Considerate as you live with what? With who? Imesema jirani. We, Bwana asifiwe. Imesema nini? Your wives and oh, mtaki kusoma, nisaidieni ladies, nisaidieni wamama, nisaidieni. And what? Us and so what? With what? So wengine unaweza hata omba 40 days, lakini vile una treat your wife, maombi yako ifungiwe. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Inasema consider how you live with your wife and treat them with a lot of respect as a weak partners and as a hearer with you in the gracious gift of life. Ya kwamba gracious ni kusema ya kwamba umepokelezewa neema ya kukaa na yeye kama kipawa katika maisha yako. Praise the name of the Lord. Sasa hivyo lazima umdumishe katika respect hiyo. Praise the name of the Lord. We always give them in the first priority when it comes to talk. Kwa mbele za watu ndio tunafanyaga nini? Inaitwa public what? Inaitwa PR. Salimia mtu mwambie inaitwa nini? Tunapatia ladies first. But when it comes to home is what? Simuongee. Ladies, naongea juu yenu na hamtaki kusema hata amen. Sawa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Some of these things is biblical. Praise the name of the Lord. We treat them in the public, but when comes in the hidden ways, ama mahali pamejificha, you are no longer considering them. I pray God help us. Praise the name of the Lord. Ni kwa sababu kwa nini? Ya ile matoho wazee wamepatiwa. Hallelujah. Za ile maneno vijana wanaambiagwa inaharibu. Badala wakae katika mapenzi ya Mungu. Utakaa siku nyingi. Biblia inasema nini? Whoever finds a wife find favor before who? God and what? Praise the name of the Lord. Whoever find what? So if you don't treat that favor, that favor will go. Hiyo neema Mungu amekuletea, praise the name of the Lord. Because a man does not have favor until he gets ameoa. Si ni Biblia imesema hivyo? Si tupatie hiyo scripture watu wasifikirie ni mimi. Ya kwamba whoever finds a wife, find what? Good thing, then found what? Before who? Kwa hivyo number one, you find favor where? Si muniongeleshe. You find favor where? And then to who? To men. Praise the name of the Lord. You must find favor before men, before God, because of treating this lady with what? With respect. And treat her. Know that it is a grace. Remember this. Remember this. Tarudi hapo. He who finds a wife finds good, what is good, and receive favor from the Lord. Hii imeanza vitu zingine. Praise the name of the Lord. Let's go back to where we were. Whoever finds a wife, find a good things Obtain favor from where? You obtain favor from God. Not to men, first is God. So my friend, you found favor. So kile kimefanya upate favor, you must treat it well. First Peter, let's go there. Because the graciousness, it is comes from the word grace. And grace is unmerited favor. Oh, praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Sasa kwa sababu ya zile vitu watu wamepatiwa, inasema ya kwamba husband likewise dwell with the wife. Dwell with them. Praise the name of the Lord. With what? Understanding. Give honor to the wife as to the weaker vessel, and be hearer together of the grace of the favor, that you may find favor. Praise the name of the Lord. That your prayers. Kwa hivyo Mungu anaangalia, how are you doing? How are you doing? Men who are here, listen to me carefully. Sometimes you may hinder so many things in your life. Praise the name of the Lord. I have told you severally that God does not break the protocol of his word. Hallelujah. He uses his word. And the young men who are here, train yourself that way now. Hallelujah. Praise the name of the Lord. So lazima uelewe ya kwamba ni nini ambacho ninachokifanya. Which are these gods? Naweza kuwa Mungu ambaye lazima niabudiwe. Nisipoulizwa vita inatokea. Nisipofanyiwa hivi. Sometimes you treat your family. Binasema ya kwamba because they are here together with you. Wameridhishwa na wewe. You are in the same level. Praise the name of the Lord. Lazima tuondoe worthless words that you may receive the blessings of God. Ili tupokee baraka ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Are we together? Praise the name of the Lord. Let's go verse Jeremiah chapter number 7 and verse 7, I think now. Verse 7 inasema, then I will cause you to dwell in this place, in the land that I gave you. I gave your father forever and ever. Let me tell you, there is an inheritance. There is a place God has given your life to be. Kuna baraka ambazo ni zako. Kuna mahali Mungu alikuahidia na alisema ya kwamba atakupatia. Praise the name of the Lord. So that yeye mwenyewe ndiye atasababisha, hata kama gharika zitakuja, hata kama vita zitakuja, hata kama mambo mazito yatakuja, haitazuilia. Praise the name of the Lord. Hakuna mtu atakutoa. Hakuna confusion itakuja kwa maisha yako. You shall able to dwell in that place. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Can somebody shout a bigger amen? Hallelujah. Then verse 8. Tusome. Behold, you trust in lying words that cannot what? Profit. Instead, behold instead. Lakini umeamua. Umeamua tu, lakini umeamua. Mimi, I will not follow that. Utafuata maneno ya uongo. Maneno ambayo haina faida. Weka na Kikuyu. Inasema nini? Soma, tusome. Tusome na microphone tusikie vizuri zote.
No rĩrĩ, mwĩhokete ndeto cia maheeni itarĩ kĩene.
Mwihokete ndeto cia maheni. Yaani mtu anagojeaga maneno ya uongo mahali. Hallelujah. Hii ndio imefanya tuondolewe katika nafasi zetu. Hii ndio imefanya usibarikiwe. Hii ndio imefanya ustruggle. Some of you, you be great people.
But you trust the wrong words, the lying words, maneno ya uongo. Praise the name of the Lord. Let's go to the Ephesians chapter number 5 verse 4. Ya kwamba maneno ambayo the worthless isiingie ndani yako. Maneno yote ambayo haina faida, ninawaombea leo isiingie ndani ya mtu kwa jina la Yesu. Praise the name of the Lord. Inasema nini? 1 2 3 tusome. Tusome. Neither what? All foolish talk, all what? Which are not fit about, rather give thanks. Tuweke na Kikuyu. Haya tusome 1 2 3.
Ona gũtikanagĩe mĩario ya ũũra-thoni, ona kana mĩario ya ũrimũ, ona kana mĩario ya itherũ rĩtarĩ rĩega. Mĩario ĩyo ndĩagĩrĩire kũgwetagwo, nĩ kaba gũcokagĩria Ngai ngatho.
Praise the name of the Lord. Mnasikia? Katika hiyo mambo zote Mungu anasema ufanye nini? Ufanye nini? Weka na Kiswahili. Inasema nini? Wala pasiwepo mazungumzo machafu ya aibu. Kuna watu wanaongeaga maneno ya kuchafulia wengine majina. Go to the social media today. Hawa watu, mtu anapigia mtu simu, anamwambia kwamba usikuje kanisani, anampatia maneno mabaya. Praise the name of the Lord. Si Mungu na akomboe mtu siku ya leo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Maneno, mazungumzo ya machafu ya kuchafua wengine. Watu wanachafua wengine, ama maneno ya upuzi au mzaha ambayo haifai. Badala yake mshukuruni Bwana. Praise the name of the Lord. Si tuchukue simu, unapigia mtu, unamjulia hali, unamuencourage, unamwambia akuje kanisani, badala ya kumwambia vile pasta leo ametusomea, vile pasta leo alikuwa anakaa. Praise the name of the Lord. Hiyo ndio uliona ya nzuri. Praise the name of the Lord. Fulani leo aliimba kwaya ama vile alikuwa amevaa. It is not your duty kuangalia nani alivaa hivi ama nani alilala kanisani. That is not your duty. Your duty is one. Praise the name of the Lord. Your duty is one. Kutafuta maneno ama kutafuta faida. Hii vile nitakavyobarikiwa. May God have mercy today in the name of Jesus. May the Lord deliver us from today. Tujazwe na maneno mazuri, tusijazwe na maneno mabaya. Praise the name of the Lord. Hallelujah. First Corinthians chapter number 14, 13 that is. First Corinthians. Tusome inasema nini? Soma, soma. 1 2 3 tusome wote. Hey, tusome na nguvu. Praise the name of the Lord. Though I speak with the tongues, praise the name of the Lord, of men. Where can you, the T what? Yes, please, just put that one. That version. Uko nayo? If this is a New Living in NIV. If I could speak all the language of the earth and of the angels, but I didn't love others, I would only be making what? Or Wewe weka na Kikuyu. Unajua ni vizuri watu waelewe hizi mambo. Watu wanaenda kuomba, praise the name of the Lord, lakini zile maneno wamejazwa. What is remaining in us is only love. Let's go. Do it fast, please. Time is running. Haya, inasema nini? 1 2 3, tusome.
Atĩrĩrĩ, ona ingĩaria na thiomi cia andũ ona cia araika, na ngorwo itarĩ na wendani-rĩ, ingĩkorwo ndĩ o ta kĩndũ kĩa rũthuku kĩrĩa kĩgambaga kĩaringwo, kana o ta thani iria ihũrithanagia ikagamba.
Unaweza kuwa kama hizi sahani za hii drum set. Kazi yako ukienda mbele za Mungu, badala ya maombi ni king, king, king. Hiyo ndio unapiga mbele za Mungu. Angalia jirani yako, mwambie unapigaga hizo vitu. Wewe Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Yaani hiyo ndio unapigaga mbele za Mungu. Number one, because you don't love others. You don't love the church. You don't love the people that God has brought you. Kazi yako ni kumislead. Kazi yako ni kupoteza watu. Umejaza watu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Badala tupendane, sisi kile inastahili kuwa nacho, ndeni ile kubwa unastahili kuwa nayo ni ya upendo. Praise the name of the Lord. And you love people unconditionally. Watu wengine si wa kupendeka, lakini tuko kanisani, lakini hatupendani, hatuongeleshani. We're in the same department. We don't love each other. Praise the name of the Lord. Si Mungu atusaidie kutoka siku ya leo ya kwamba tujazwe na upendo. Praise the name of the Lord. Ujae upendo ni yako. When you stand and pray, I am telling the truth, prayers will reach. Mungu atakujibu kwa haraka. Lakini angalia, hatuna upendo. Kazi yetu ni kuongea mambo za wengine. Kazi yetu ni kuchafua wengine. Worthless words. Praise the name of the Lord. Worthless what? Hii ndio unastahili unainyamazisha kwa maisha yako. Watu wengine wangetumikia Mungu, lakini waliitwa kando, wakachafuliwa mioyo. Bwana asifiwe sana. Niangalilie jirani yako, mwambie ulipatiwa nini? Mwambie, muulize ni dosi gani ulipatiwa. Uliza jirani yako ni dosi gani ulipatiwa, ukaacha kupendana tena, ukaacha kuwa na kujitoa tena. Praise the name of the Lord. Ni kule mundu wahurirwo kadosi handu, alipigwa dosi mzuri, anakujaga tu church ya kuja, lakini anajua kiatari saitani ikoragwo haria mbere. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hata tukiongea na lugha za mbinguni na tukosa upendo. Praise the name of the Lord. The Spirit of God. Let's read the next verse. Inasema nini? The Spirit of God will not come upon our life. Hebu tusome.
Ingĩkorwo ndĩ na kĩheo gĩa kũratha ũhoro, na ngorwo no hote kũmenya maũndũ mothe ma hitho na ngagĩa na ũmenyo wothe, na ingĩkorwo ndĩ na wĩtĩkio ũrĩa ũngĩhota gũthamia irĩma, na ndirĩ na wendani, ndirĩ bata ona hanini.
Praise the name of the Lord. Hata kama niko natabiri mambo ya mbinguni na sina upendo. Weka na Kiingereza. Na sina nini? Na upendo. I don't have love. Praise the name of the Lord. Even if I have the gift of prophecy and can fathom all the mysteries and all the knowledge, and if I have faith that can move mountain, but I do not love, I am nothing. Praise the name of the Lord. Sababu upendo ndio utakao leta utofauti katika maisha yetu. Tujaze watu na upendo. Tuache kujazwa na hizo vitu worthless words. Maneno ya kushushana, maneno ya kupigana, maneno ya kuingiliana, maneno ambayo haina faida ndio tuko nayo tumejaza. Si Mungu atuokoe siku ya leo. Tujae upendo ndani yetu. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Tujae upendo.
Tupendane ndugu na dada, tupende Mungu, tupende washirika wenzetu. Watu wengine hawapendeki, hata Mungu anakupenda na haupendekagi wewe. Salimia jirani yako, mwambie haupendeki, lakini Mungu anakupenda. Susalimia mtu mwambie we, Mungu anakupenda lakini hupendeki. Si kusema unafanya vizuri. Praise the name of the Lord. Si ukuwe kama Mungu, uwapende hata wale hawapendeki. Am I talking to somebody? Praise the name of the Lord. Lazima tuondoke katika level ya utoto. Praise the name of the Lord. Ciana nicio cikaraga cigĩcukanaga. Angalia jirani yako mwambie umekaa mtoto siku nyingi. Kila saa lazima ukwazwe, kila saa lazima ukimbie kusemana. Mtu mzima anagonjeaga, mtu mzima anapenda, mtu mzima anatulia. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Do I have somebody in the house who say, I will love unconditionally? Hey, inua mkono sema, I will love unconditionally. Kwa jina la Yesu. Hebu niwaambieni, ukianza kupenda unconditionally, mtaanza kutembea na Mungu. Mungu ni upendo. Penda watu wote. Wacha stori za kuleta matohoa ambao haisaidii. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Penda watu, wacha kuchukia mtu. Huyu mtu umpatiagi chakula. Salimia jirani yako mwambie, mwanza kumhesabia mfanyie hivi, humpatiagi chakula. Humlipagi rent. Humpatiagi salary at the end of the month. Alafu wewe ukae chini uanze kuongea mambo yake hivi. Mtaonana na mwenye yeye. Kwa sababu haujui kwa nini yako wapi. Salimia jirani yako mwambie haujui kwa nini niko hapa. Hata kwa hii church ukiona siko sawa, wachana na mimi tu. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Niko hapa kuambia wachaneni na watu wengine. Wewe ndio wamekuzuilia baraka zako, sababu kazi yako ni kushinda ukiongea juu yao. Hata saizi unaangalia vile amevaa leo, hata unamtafuta kwa macho ni akinyire. Uone maneno ile utapata ya kuongea wiki mzima, inakuzuilia baraka wiki mzima. Praise the name of the Lord. Mungu na akukomboe kutoka siku hii ya leo. Tupende watu vile walivyo. Hata mtu akivaa vizuri vibaya, wachana na yeye, mpende, sababu ameletwa hapa akiwa jaribu lako. Salimia jirani yako, mwambie sade hiyo alikuwa jaribu la nini lako. Amevaa vibaya, utamwambia ende nyumbani? Unamwambia roho atakuja, roho atakuja. Nakwambia ile roho atashuka wewe, na amevaa vibaya na ajazwe kabla wewe. Wewe unakaa hapo umekaukiwa na yeye huyu anavaa vibaya, hajui kama kuna wazee huku wa wenyewe. Kama ni wako haendi mahali, ni wako na mtaenda na yeye nyumba, hataenda kwa huyo alikuwa amevaa nini. Sasa unachukia watu. Naomba siku moja Mungu akukalishe meza akuulize wewe alikufanya muangalizi wake lini? Bwana asifiwe. Mimi sifuatagi mambo ya watu. Mimi nikimaliza kuhubiri naambia Jehova, nimekuachia ile kazi umenipatia, nimefanya nini? Bwana asifiwe. Na wewe wachana na si. Angalia jirani yako mwambie wachana na mimi. Na mimi. Utakwazika ukose kufika mbinguni. Praise the name of the Lord. Wachana na watu. Hallelujah. Mwenye wao atakuja kuwashughulikia. Praise the name of the Lord. Lazima tujazwe na mambo mazuri. Inua mkono sema, Bwana, kwa jina la Yesu, nijaze na mambo mazuri kutoka leo na kuendelea. Maneno ambayo haina faida yatoke ndani yangu katika jina la Yesu. Inua mikono yako kila mahali ulipo, uanze kumwambia Bwana, kwa jina la Yesu, Jiombee, ondoa worthless words, ondoa maneno yote umesikia, umekubalisha watu wakuletee maneno, wameongea, umediscuss, either watu wa familia, either kanisani, either mahali unafanyia kazi. Wewe si mwangalizi wa watu. Angalia wewe Mungu vile angekubariki, angalia vile Mungu angekuinua, angalia vile Mungu angekufanyia, lakini wewe umekubalisha muongelesha vibaya, mudiskasi mambo ambayo haileti faida. Si Mungu akusaidie, si Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Salabaganda ramazaya rekatolobozina limashanda baganda malozi libaganda makoteketezi alabaganda. In the name of the Lord Jesus. Salabalabaganda ramazaya reketererebozina rimamamamasanda. Anza kujiombea, anza kulilia Mungu na kumwambia Bwana nisamehe. Wewe ni mkona, nimepatiwa maneno yakafanya niongee vibaya, yakafanya niati vibaya. Yale niliyopatiwa haijakuletea faida, yalifanya nizuiliwe katika jina la Yesu. And worthless words, deliver us now. Have mercy today in the mighty name of Jesus. Salabaganda ramazaya reketerere bozina rimashanda rabaganda. Jiombee dakika moja mbili, omba omba katika jina la Yesu. Kuna urejesho Bwana anataka kuachilia, kuna watu Mungu anataka kubariki, lakini the worthless things ambazo zimewekwa ndani yako zinakufanya usibarikiwe, zinakufanya usiinuliwe, zinakufanya usihesabiwe mtu aliyebarikiwa katika jina la Yesu. I bless the Lord who is full of mercy. Ambie Bwana nisaidie kuwapenda watu wote, Bwana nisaidie kuwapenda who in the name of Jesus. Salabaganda ramazaya salabaganda rimazelia reketerebozina rimamama mashanda rimamama mazika limaganda bazika limaramaramashanda salabalabaganda salabalabaganda salabalabazika ramazeketerebozina. The worthless things, the worthless words, the worthless things, the worthless words, the worthless things, the worthless words, the worthless things zianze kutoka, zianze kukuachilia. Shetani amekuwa akikuaccusa. The Bible says the devil is accuser of the brethren. The devil is accuser of the brethren. Si tumekuwa accuser mbele za Bwana kwa sababu ya maneno ambayo haina faida, kwa sababu tulikaa chini tukafanya mambo ambayo haina faida, tukamfanya Jehova asitubariki, asituinue, asitufanikishe. Tulilie Bwana. Haya katolobozina rimashanda bagana rimaganda ramazaya rimashanda bagana rimaganda bazeka rimahanderebozina rimashata rabaganda makayanda bazika rihanderebozina rimaseketeria. Ni wapi Mungu? Ni wapi uliwapiwa? Umeongea maneno ya mtu, si utubu kwa sababu ya hiyo unayeyakumbuka. Ni wapi uliambiwa? Ulia kwamba ulisema ama ulifitina ama uliongea uongo. Si Bwana atusaidie. Hey, yanderere bozaya salabaganda ramazaya salabaganda.